Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Ya kwanza ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Actually ni holiday hivyo nasema, yani ni Christmas pamoja na mwaka mpya, so ni mwezi fulani hivi amazing sana. I'm so happy kwa sababu naufungua mwezi wa 12 ama nini. Ni watu wachache sana ambao wameweza kufika mwezi huu, so who am I? I need to be grateful, man. Yes, bana, karibu sana in the Afternoon Mix with me, your girl Connie, aka the entertainment queen all around the world, baby. Name it, give it to me. Alafu inakuwa mzuka sana. E bana, niko powered na Emirates. Wanakuambia kwamba COVID-19 bado ipo, lakini for more news and infos pia unaweza kufanya booking kupitia emirates.com, alafu kila kitu kinakuwa poa. Lakini pia Sanaa Biz wanakukaribisha kufanya biashara, wewe mbunifu na mjasiriamali, mjasiriamali wa sanaa ama nini, na kama una biashara yako basi itakuwa good. Unaweza pia ukapitia Instagram account yao @SanaaBiz, alafu kila kitu kinakuwa under control, ama unaweza pia ukapitia tovuti yao ya www.sanaa.org.tz. Lakini pia unaweza ukatufollow sisi hapa personally @midundo_onlinemedia, alafu pia unaweza ukapita pale kwenye www.midundoradio.co.tz. Ngoma ambayo umetoka kuisikia ni ngoma ya kwake Kendrick Lamar, amemshirikisha SZA. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka kwa mwaka 2018. Hii ilikuwa ni ngoma ambayo ipo ni soundtrack ya movie kali sana ya The Black Panther ambayo mpaka sasa hivi kama ina mauzo makubwa sana, imeshika nafasi ya pili miongoni mwa movies zenye mauzo makubwa sana duniani. So you better give a shout out to Black Panther team. Lakini ni ngoma ambayo imeachiwa Januari 4, 2018 kwenye mfumo wa pop ama rap, ina dakika 3 na sekunde 55. Alafu pia ilikuwa chini ya lebo ya Kendrick, Top Dawg Entertainment, na ni ngoma ambayo imeandikwa na Kendrick Lamar mwenyewe, ameandika Mark, lakini pia SZA amehusika. Ni ngoma pia ambayo imeproduziwa na Soundwave na ni miongoni mwa ngoma pia ambayo inapatikana kwenye album ya All the Stars na ilishawahi kushika nafasi ya kwanza kwenye chati kubwa duniani za Billboard za Hot 100 ama nini, All the Stars kwa Kendrick Lamar featuring SZA. Design kama leo ni siku ya ukimwi duniani, so tunashauriwa kwamba tukapime. Kuna watu wengine wanapenda kukimbia sana majukumu yao, wanafika pale wanaita angaza, yes, wanafika wanapima, alafu wanasahau majibu, yani wanakimbia majibu. I know it's very difficult, it needs a lot of courage, lakini inabidi usubiri majibu yako, alafu inakuwa mzuka zaidi. Baadaye baadaye nitakuja kukueleza kuhusiana na siku ya ukimwi duniani kwa vijana amani, lakini pia happy birthday kwa wale wote ambao wamezaliwa siku ya leo. Design kama it's such a beautiful day, ni tarehe 1 ya mwaka 2020. We only see it once, yani ikishapita hiyo imepita, irudi tena kwa mwaka 2020. So I bid you live it to the fullest. Wanasema kwamba live it nakedly. So sisi hapa bidi tu live na nguo zetu ama nini. Baadaye pia nitakupa story ambazo zimetrend kwa siku ya leo, na issue kubwa bana ni issue ya Harmonize pamoja na Diamond. So tutaidondosha hapa hapa, lakini pia Baddest 47 atahusika, tutamsikiliza kaandika ngoma ya Lulu Diva, so ana ya kusema pia. Ukiachana na Baddest 47 wako wengi sana kwenye line, so baadaye baadaye nikija nitakujuza kila kitu ambacho unataka ufahamu. Usisahau kunifollow me personally at simplyconnie_, alafu everything is under control. Big shout out to the man behind the camera, anaitwa Swaiba. Big shout out to him, ndo ananifanya ni wake hapa studio ama nini. So baadaye baadaye I'll be back. Tumsikilize 21 Savage, ngoma inakwenda kwa jina la Bank Account, ni miongoni mwa ngoma ambazo pia zimehusika kama soundtrack ya movie. Nitakwambia ni soundtrack ni movie gani baadaye baadaye ama nini. We're back again and this time we're getting serious, honey. Bana, leo ni siku ya ukimwi duniani, so tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Nitakwambia ni siku ambayo imeanza lini na kwa nini ilianza ama nini, so stay hapo hapo. Bana, tarehe 1 mwezi wa 12 2020 ni siku muhimu ama maalum ya kupanua ufahamu kuhusu maafa yanayoletwa na ugonjwa wa ukimwi. Disemba 1 ilichaguliwa kuwa siku ya ukimwi Kutokana na tarehe hiyo kuwa ndiyo siku ambayo virusi vya ukimwi au kirusi cha ukimwi kilitambulika rasmi mwaka 1981. Toka mwaka huo bana hadi 1981 hadi 2007 watu zaidi ya milioni 25 wameshafariki kutokana na ukimwi. Mwaka 2007 peke yake walifariki milioni 2 tu kati ya watoto 270,000. Siku hiyo ilichaguliwa rasmi mwaka 1988 wakati wa mkutano wa dunia wa mawaziri wa afya kuhusu mpango wa kuzuia ukimwi. Kuanzia hapo siku hiyo imekuwa ikikumbukwa rasmi na serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaharakati tofauti tofauti. Toka mwaka 1988 hadi 2004 siku ya ukimwi duniani ilikuwa ikiratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya ukimwi UNAIDS. Mwaka 2005 UNAIDS ililipa shirika lisilo la kiserikali la kampeni ya ukimwi duniani ambalo linakwenda kwa jina la The World's AIDS Campaign wajibu wa kuratibu siku hiyo. Kila mwaka siku hiyo hufanyika kwa ujumbe maalumu. Ujumbe wa mwaka 2005 hadi mwaka 2019 ulikuwa ni zuia ukimwi na timiza ahadi. Nenda kapime ili ujijue ama nini. Watu wengi sana wanakuwa wanakimbia kwenda kupima ukimwi. Actually mimi last time kupima ukimwi ilikuwa ni mwezi uliopita. Unajua nilienda hospitali and this time around nilienda kupima ukimwi. So big congrats to me. Lakini sasa hivi wameweka na vile vidude ambavyo unaweza ukavikuta, vile vifaa ambavyo unaweza ukavikuta pharmacy yoyote na ukajipima wewe mwenyewe. Actually nilikuwa namuona one of my friends anajipima ukimwi mwenyewe, anaweka damu yake pale alafu anajipima ukimwi mwenyewe. So hiyo pia inakuwa dope. Lakini kwa wewe ambaye unataka kwenda ukapewa ushauri na saa pia unaweza ukaenda hospitali yoyote kupima ukimwi. Actually ni free kabisa, hamna pesa yoyote kwa hospitali zile za serikali. Si I don't know kwa hospitali za private, lakini kwa hospitali za serikali kupima ukimwi ni bure kabisa. So kwa wewe ambaye hujapima ukimwi sasa hivi una mwaka kama wa 7, kuna watu ambao mpaka sasa hivi wana mwaka wa 7 alafu kila siku wanashiriki ngono zembe, hawatumii kinga. Mimi nawashauri waende wakapime ukimwi because it's very important kujua afya yako, na wanasema kwamba what doesn't kill you makes you stronger. So hauwezi ukakuua ukimwi, na madaktari wanasema kwamba ukimwi hauui, lakini ukipata tu majibu yako pale yanaanza kukaa kwenye kichwa chako mdogo mdogo, unaanza kufa kwa ajili ya ile stress. Lakini pia ukiwa kila siku unatumia dawa, unajua issue kama hizo hapo, basi ukimwi hauui. Leo ni siku ya ukimwi duniani, na sisi kama Tanzania, lakini pia tuna dunia nzima tunaadhimisha siku hii kwa kukuambia kwamba timiza ahadi, zuia ukimwi. It's very important kwenda kupima ukimwi, kujua afya yako, lakini pia unamkinga na mtu wako wa karibu, mpenzi wako, watoto wako, familia yako nzima unaikinga kwa kuto kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa mfano umejikuta kwamba una virusi vya ukimwi, it's not the end of the world man. Unaweza ukaendelea kuishi alafu kila kitu kikaa to the dopest. Ukawa kuna wengine huwa nawakutaga kanisani wengi sana, unajua wanasema kwamba walikuwa wana HIV alafu wamepona. So kama wewe imani yako pia ni kubwa, unaweza pia ukaenda kutafuta uso wa Mungu ulipo, unajua, alafu kila kitu kikaa to the dopest. E bana, big shout out kwa wote ambao mnanisikiliza kupitia www.midundoradio.co.tz, lakini pia Instagram yetu @midundo_online_media. Ukifika pale bana, unaweza pia ukatufollow alafu kila kitu kikaa to the dopest. Usisahau kunifollow personally, I go by the name of Simply Connie underscore. Lakini pia big shout out to Emirates.com. Wanakuambia COVID-19 bado ipo, na ukitaka kufanya booking ni simple, easy and clear. Unaingia tu kwenye emirates.com pale, alafu wanakupa procedure zote za kufanya booking kwa wale ambao wanasafiri sana, lakini usisahau kupima ukimwi kwa wale ambao unapenda sana kusafiri. Okay, lakini pia Sanaa Biz wanakukaribisha kufanya biashara, wewe mbunifu na mjasiriamali unayejihusisha na sanaa za aina zote. Kwa taarifa zaidi unaweza pia ukapitia Instagram account yao ya Sanaa Biz ama tovuti ya www.sanaa.org.tz. Alafu kila kitu kikawa under control. Baadaye baadaye nikirudi nitakupa story ambazo zimetrend kwa siku ya leo, lakini pia baadaye baadaye tena nitakupa movie ambayo ina mauzo makubwa sana kwa upande wa Africa ama nini. So I'll be back After this, stay tuned, stay happy, usisahau kupima ukimwi, alafu kila kitu kikaa to the dopest. Huh. On stage, but they are killing it. Yes, so tutaenda live na Ali Tall AT kumuuliza, okay, kumuuliza kuhusu yeye anaadhimishaje hii siku ya ukimwi duniani, na we all know kwamba AT ana mke, anajikinga vipi na maambukizi ya ukimwi duniani. Brother Ali, shikamoo.
Salama kwema.
Kwema bana, unaongea na Connie kutokea Midundo Radio, Dar es Salaam. Sijui huko kwenu mko poa?
Ya, huku tuko poa, mvua mvua tu kidogo, sema ni stop side.
Okay, Brother Ali bana, leo ni maadhimisho, ni siku ya kuadhimisha ukimwi duniani, na we all know kwamba idadi ya waathirika wa virusi vya ukimwi imeongezeka kwa upande wa Tanzania. Wewe kama mwanamuziki mkubwa na mkongwe, unaiadhimishaje hii siku ya ukimwi duniani?
Hapo kwenye mwanamuziki mkubwa sasa, hapo kwenye mkongwe hapo, kama Koffi vile.
Okay.
To be honest, kwanza mimi hii siku inakuja na huzuni, huwa inakuja na furaha.
Mm.
Upande mmoja unajua kwenye huzuni ukimwi ni janga tuseme dunia nzima, sio tuseme hivyo hivyo, dunia nzima ni janga.
Mm. Mm.
So watu wanapaswa kuchukua tahadhari, na inaonekana asilimia kubwa sana pia pamoja na walevi, lakini na watu ambao pia wako kwenye ndoa, kama wanasababisha pia kuyapeleka katika familia zao.
Mm. Mm.
Unajua, wapo ambao wanaamini, wapo ambao hawaamini kama hili swala lipo,
Mm.
lakini kusema la ukweli upo
Mm.
na lazima kila mtu achukue tahadhari. Kama taifa tukiwa tunapoteza vijana na wazee wa makamo, so tunarudi nyuma, kwa sababu taifa linajengwa na population.
Mm.
Kadri tunapokuwa wengi ndivyo tunajenga nchi, kadri tunapokuwa tunapungua tunapoteza nguvu kazi.
Mm.
Lakini tahadhari na umakini na elimu ya kutosha zaidi inahitajika pia kwenye hili taifa, kwa sababu sio watu wote wanakuwa wanapata elimu kwenye muda muafaka au sehemu husika.
Okay. Mm.
Mara nyingine huwa wanapata elimu sio kwenye muda mwafaka. Kwa hiyo elimu bado inahitajika, lakini tahadhari inahitajika pia, watu ambao wanaelewa. Lakini pia tufikie wakati tu tunapeana elimu binafsi, yani sio lazima mashirika yaanze kuja kutoa warsha, lakini sisi wenyewe ambao tupo inabidi tuelimishane kwamba jamani, hapa inabidi tuwe serious, kwa sababu hiyo kuna 1 2 3 4 5, sivyo? Kwa hiyo nafikiri pia itasaidia kupeana elimu sisi kwa sisi, tusisubiri msaada wa mtu nje.
Okay. Mm.
Kwa hiyo sisi wenyewe tukipata nafasi kuelimishana, lakini mojawapo na wasanii pamoja na kuimba, lakini kwenye show ni vizuri pia kuwa mtu unafanya show afu una stop kidogo, hata sekunde kadhaa, unaambia bwana, wanangu, sikizeni, tumekuja kupale, ndio tuna enjoy, najua kuna wengine hapo watakuwa na matukio ya ziada, lakini tunapaswa kuchukua tahadhari bwana, bwana, ukimwi upo na hii tatizo ni kubwa, so kila mtu awe makini, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Tumia kinachotakiwa kutumia ili kujiprotect, lakini muamini mtu ambaye humjui, hujapima naye.
Mm.
Lakini kama kuna mtu mnamjua naye, msimnyanyapae, kuishi naye kama kawaida, sababu unaweza akawa wewe kesho ukawa nao kwa njia nyingine tofauti na hii.
Okay.
Kwa sababu sio watu wanajamiana watu na wanapata ukimwi. Kwa hiyo kuna njia tofauti. Kuna wengine wanapata kwa kuambukizwa kwa makusudi tu, mtoto mdogo, mtu anajichinja, anampa damu mradi tu, mwingine anakuwa na roho ile ya ajabu ambayo ameshajiwekea.
Mm.
Kwa hiyo nafikiria hivyo, na hii tarehe mara nyingi inakuja kwenye birthday ya babangu mdogo ambaye pia mimi, lakini ni birthday ya mwanangu, mtoto wangu wa kiume.
Mm. Mm.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia leo ni siku ya kuzaliwa ya babangu mdogo.
Wow.
Kwa hiyo hizi nambari kama zinajirejea, ndio maana nina imani kubwa sana kwenye maisha katika taifa la Tanzania kwamba kuna siku ninaweza nikawa mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu nambari hizi zinajirejea, zina tukio duniani, alafu zina tukio katika historia ya maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
Aliyenilea amezaliwa tarehe ya leo, lakini na mimi nimepata mtoto namlea amezaliwa tarehe hii hii ya leo.
Mm.
Kwa hiyo tarehe hii hii ya leo pia dunia inaadhimisha na tukio ambalo ni kubwa duniani ambalo linazungumzwa kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo nambari hizi kama vile zina uhusiano mkubwa sana na maisha yangu, ingawa Mwenyezi Mungu anaepusha mpaka sasa hivi, nashukuru niko salama na niko makini, lakini wasanii pia tuko kwenye eneo la hatari sana kuliko watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Hata polisi nao wako kwenye eneo Hatari, wanajeshi wako, madereva wa malori.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndo tunapaswa pia kuchukua tahadhari zaidi kuliko hata hao watu raia mtaani, lakini wao pia wanapaswa kuchukua tahadhari, lakini sisi ambao tuna kila namna ya ushawishi kwa watu wengine inabidi tuchukue tahadhari, kwa sababu sisi tunaweza tukafikwa na janga hapo, sisi ndo tukawa watu ambao tunaeneza kwa nguvu kuliko wale watu ambao wako mtaani, tukaenda tukaharibu jamii.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni waase tu watu ambao wana nafasi za utashi kwenye tasnia ya sanaa au kwenye uongozi ama sehemu nyingine, wajaribu kuwa na mienendo, wabadilishe tabia, wawe na mienendo mizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa wale ambao tayari wameshafikwa na hili tatizo au tuseme hii ni bahati mbaya pia naweza nikasema, so wawe tayari kuwalinda wengine, kwa sababu tukisema tu destroy, manake ukimwi unaweza ukaa zaidi ya mwezi mzima.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na mara yako ya mwisho bro kupima ukimwi ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ni juzi tu, kama miezi 4 labda. Kumbuka mimi na mtoto mwingine wa mdogo, ndio maana namba kumpea wa kiume pia.
Mm.
Kwa hiyo hata watoto wangu wanafuatana nambari, huyu tarehe 1 mwezi wa 12, yule pale tarehe 11 mwezi wa kwanza.
Mm. Mm.
Hiyo nambari zangu mimi moja moja huwa zinatembea.
Mm. Mm.
Ndio nambari ambayo mimi nilikuwa napenda tokea zamani yani.
Okay.
Yaani mimi napenda nambari, namba moja ndio namba ambayo mimi pia napenda sana.
Mm.
Isa hizo namba napenda sana, na mimi nimezaliwa tarehe 19 mwezi wa 8 na baba yangu amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 8 na sister wangu wa kwanza amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 8 na mama yangu amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 8.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kuna mwingiliano mzuri sana kwenye chemistry ya hisabati.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nachukua tahadhari pia, ndio maana hamunisikii kwenye skendo skendo, sijui eti na mwanamke gani gani gani. Huwa naogopa hata skendo, kwa sababu unaweza kufanya skendo kwa ajili ya kutengeneza kiki, afu mwanamke unafanya naye pengine ameathirika, so unajumlishwa.
Mm. Naye kaathirika.
Inakuwa sasa kila mwenyewe kwenye mtihani, watu hawezi kuelewa.
Eh. Mm.
Unajua? Kwa hiyo muhimu sana ni kuchukua tahadhari tu, wasanii tuchukue tahadhari.
Ya, ni kweli. Mm. Mm. Na
Hatujawahi kupima wote wasanii, lakini naamini tukipima kuna wengine lazima watakuwa wamechomoka.
ehe.
Yaani hiyo ni uhakika, yani ni uhakika. Yaani kama tutaamua wote wasanii tupime, na ukitaka kujua hilo hapo, kama itatokea shirika linasema wasanii wa Tanzania atakayekubali kupima ukimwi tunampa show, atakuwa analipwa milioni 20.
Eh. Mm.
Mimi nakwambia kuna wengine wataandaa show, atasema bwana, mimi nilikuwa na show ya watu nimeshachukua.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, tukiona tu kwa marehemu Sam hapa imemtokezea, sio kwamba eti sio ilikuwa wa kurogwa, no.
Mm. Mm.
To be honest kwamba huenda alikuwa yuko kwenye wakati tofauti, kuna vitu hakukumbuka, kwa hiyo ikawa imetokea.
Mm. Okay.
So hatujui pia naye kama aliwahi kuwa na mshikaji wake, labda waliwahi kushare jambo.
Mm.
Umeona sasa, kwa sababu wasanii ndio sisi ambao tunafuatana, umeelewa?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ipo hii, yani ipo, yani to be honest, mimi niwaambie tu kweli raia mtaani kwamba sio kwamba wasanii wote wako salama kama wanavyoonekana na kuvaa, no, na sio kama askari wote wako salama, au na wao pia raia mtaani sio kama wako salama.
Mm.
Kila mmoja kwenye upande wake ana jambo ambalo lipo la msingi ni kuwa makini, don't trust anyone, usimwamini mtu yoyote kama hamkuweza kupima.
Okay. Mm. Okay. E bana, hapo nimekuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni jambo kubwa. Sasa hivi mtu anaweza akakupa mwanawe muoe bure kwa sababu una ukimwi. Sio kwa, yani unaweza kuwa huna mahari afu ukapewa mke bure kwa sababu una ukimwi. Kwa hiyo nadhani kutokuwa na ukimwi ni nusu mahari.
Mm. E bana, shukrani sana brother AT.
Yeah.
Na nahisi watu ambao wanakusikiliza wamejifunza, kuna somo bana umewapa. Wa kwanza ni mimi.
Yeah. Okay. Mimi nashukuru sana, napenda tu kuwa natoa elimu pia kwa watu kwa sababu najua ukiwa sio tu kioo cha jamii, lakini uwe mlinzi pia wa jamii.
Shukrani sana. Mm.
Yaani tubadilishe taswira ambayo watu wanaichukua kioo cha jamii.
Yeah.
Unabidi uwe mlinzi wa jamii. Unajua kioo huwa hakijioni.
Mm.
Actually anayejiangalia kioo anajiona. So ukiwa kioo cha jamii, maana yake kuna kitu ambacho watu wanaangalia kutoka kwako wanajifunza, ila wewe hujifunzi kutoka kwao.
Mm.
So lazima tuwe ni walinzi wa jamii.
Okay.
Tuachane na stori za kioo, lakini sisi tuwe walinzi wa jamii. We have to protect the society.
Okay bana Mm.
Sio tuna destroy. That's why mmoja kati ya ambao hawapendi baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwa wasanii, let's say hii Kujifananisha kama watu wanaheki sana, sijui kufanya nini, kuconvince watu waanze kukaa kaa uchi na vitu gani vingine, unajua hivyo vitu kama vile havijengi nchi, vinabomoa.
Mm. Mm.
So at the end of the day unakuja kubeba mzigo mkubwa sana kwenye society, lakini hata kwa Mungu unabeba mzigo kwa sababu sio alikupa talent kwa sababu ya kwenda kujenga, sio kuibomoa.
Yeah, sure. Yeah. E bana, shukrani sana brother AT.
Bana, pamoja sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.
Okay. E bana, tulikuwa na interview na AT kuhusiana na issue ya kuhusiana na maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. We all know kwamba leo tarehe 1 mwezi wa 12 2020 ni siku ambayo tunaadhimisha ukimwi duniani, na ameongea vitu vingi sana. Kitu ambacho amekiongea ambacho kimenikaa, anasema kwamba ni kuchukua tahadhari na kuto kumwamini mtu yoyote. So, e bana, tumcheki mwenetu mwingine, tumcheki Baddest 47, tuone naye ana kitu gani cha kuongea kuhusiana na hii ishu ya upimaji wa virusi vya ukimwi. Lakini pia big shout out kwa AT kwa kitu ambacho amekiongea, ni kitu kikubwa sana. Alafu amezidi kusema kwamba bana tukapime. Unajua, yani ifike time bana twende tukajue afya zetu. We all going to die someday, lakini basi bora ufe unajua kabisa nimekufa mimi, lakini nimefanya kitu fulani hivi ambacho nimesaidia one way or another. So ndo issue kama hizo hapo. Bado tumcheki mwanetu mwingine, alafu kila kitu kinakuwa under control. Lakini pia big shout out kwa wote ambao mme tune in right now mnanisikiliza. Big shout out kwa wanangu wote ambao wananitumia message. Okay, ngoja tukacheki na Mwasiti. Ngoja tukacheki kwanza na Mwasiti, eh? Alafu inatumika eh? Inatumika naona. Okay. Naona namba ya Mwasiti bana inatumika. Okay. Niendelee kupiga?
Mambo vipi?
Poa bana, uko poa?
Niko poa, niambie.
Safi bana, tuko live unajua eh?
Okay.
Yeah, tuko live. Bana, kwanza kabisa nikupe hongera eh? Nimeona umemwandikia Lulu Diva ngoma, bonge moja la ngoma.
Aisha, nashukuru sana.
Alikupa shilingi ngapi hivi ile ngoma?
Ah, vitu private ambavyo siwezi kuweka hapa, inabidi unajua
Mm. Mm. Alafu nilikuwa nasoma comment bana kwenye kurasa kwa Instagram, kuna mtu mmoja wakati umepost ile ngoma ya Lulu Diva anasema kwamba inaendana na ngoma ya ambayo ulifanya wewe na Whozu pamoja na Hujamzidi Baby Wangu. Is it true eh?
ni style ya muziki ambao mimi naifanya, ni style yangu ambayo nimeamua niwe
Ya ni style ile ile lakini sio?
ile ile style yangu kwa sasa.
Naona kama umelala bado, mbona uko down sana mwanangu? Ah.
Hamna,
Leo bana siku ya ukimwi duniani bado.
nimeamka. Sawa
Embu kwanza amka alafu tupige mastori hapo.
sawa sawa sawa.
Hivi bado mara ya mwisho kupima ukimwi ilikuwa lini mwanangu?
Mwezi uliopita.
Kweli?
Danganya.
Alafu ona Baddest, yaani katika wasanii ambao wanatembea tembea sana, basi na wewe pia unatembea unatembea sana mikoa tofauti tofauti, alafu umetokea Mbeya na tumeona idadi ya waathirika wa ukimwi kwa Tanzania imeongezeka kwa mwaka huu. Unalizungumziaje mwanangu hili swala?
La.
Uko live Baddest, unajua eh?
Umenisurprise, umeniuliza swali la kunisurprise ambayo siwezi kulielezea. Siwezi tu, yani sio mtu ambaye anaweza kuelezea sana vitu.
Okay.
Yani siwezi kuelezea vitu sana.
Lakini si una mpenzi Baddest? Sasa kama una mpenzi it means kwamba hujai kusikia hata neno ukimwi mwanangu.
Sina. Nalijua na nalisikia tangu mtoto, ila kwa sasa hivi kwanza sina mpenzi kwanza wakati wote. Ile ya kuhusu ukimwi Kinga kama ndo umeongezeka, inabidi kuwa makini zaidi kuliko awali. Kwa hiyo kama idadi inazidi kuongezeka siku hadi siku, attention inabidi iwe kubwa.
Okay. Ulishawahi kuishi na mtu mwenye maambukizi ya VVU?
Ah, sijawahi.
Mbona unajikataa mwanangu?
Sijawahi.
Naona kama unajikataa, abidi fans wako pia wajue, unajua.
Ndio, sijawahi. Ningekuwa nimewahi ningekwambia.
Lakini una marafiki ambao wana maambukizi ya VVU.
Siwezi vipi sijui umekuwa kama kitu gani, yaani ambacho mtu akiwa nacho wewe mpaka ukajua. Yaani inakuwa ni issue. Yaani kwa kama wewe na yeye jinsia moja labda jinsia kwa kiume, ila kufanya mpaka ukajua kwamba anaishi na maambukizi inakuwa ni issue.
Okay. Kwa wengi unaowajua hawana maambukizi ya VVU, sio?
Sio wengi, mimi sijawahi kuwa hata na rafiki ambaye niambia kwamba anaishi na maambukizi.
Okay. Okay, so tukitoka kidogo huko kwenye mambo ya ukimwi, tukienda kwenye ishu ya mziki, ngoma ya mwisho ambayo tumeona umeitoa ni ngoma ya kwako pamoja na Whozu, eh? Tutegemee ngoma nyingine kwa mwaka 2020.
Yeah. Kwa sababu huu ndo mwezi wangu. Unajua mimi mwezi wa 12 na utaga mwezi wangu. Kwa sababu ni mwezi ambao watu wanataka kucheza, wanataka kubeng. Kwa hiyo na mimi muziki wangu ndo unaruhusu sana kucheza. Kwa hiyo naweza nikaachia ngoma zaidi ya 3.
Na tukizungumzia Hauna Ubaya ya Lulu Diva, wewe ndo ambaye ulimapproach bwana system, ngoja nikuandikie nyimbo, au yeye alitaka wewe umwandikie nyimbo, alikufuata?
Nyimbo inaitwa Una Maajabu.
Ya Hauna Maajabu, sorry.
Ni yeye ndo aliniambia, bado tunataka ngoma fulani ya kuchezeka na maneno rahisi tupige. Baadaye tulikuwa tumekuwa busy busy sana, lakini baadaye tunampromote kuandikia.
Okay, wewe ndo ulipita nayo kwanza afu yeye akaja kuifuata.
Yeah, mimi nilipita na kwanza.
Because watu wengi wanasema kwamba Lulu Diva kwenye Bongo Flava hafanyi vizuri sana, lakini kupitia hii ngoma ya Hauna Maajabu kidogo imembadilisha. So haikuwa ngumu kufanya kazi na Lulu Diva.
Hapana. Mimi sidhani. Lulu Diva ngoma yake mapopo sijui nini yale. Ona sasa ona. Mimi unajua muziki wake mimi nauona vizuri sana. Japokuwa Una Maajabu ni moja kati ya vitu vizuri aliyofanya, kitu kizuri zaidi. Kwa upande wangu mimi na mashabiki ninavyoona walipopokea.
Okay. Okay, neno moja kwa mashabiki wako au watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Wewe kama Baddest 47.
Neno moja ni kwamba wazidi kuwa makini, wazidi kujikinga. Hiyo kutumia kinga ni bei rahisi. Kwanza siku hizi kuna hadi kinga za ambazo zinagawia. Kwa ukimwi kuupata ni rahisi, kutibu ni ghali. Kwa hiyo bora ujikinge mapema.
Okay, bana, asante sana Baddest. Okay. Yo, tulikuwa na interview pia fupi tu ya na Baddest 47, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava right now. We all know kwamba kamwandikia ngoma Lulu Diva, umetoka kuisikiliza, inaitwa Hauna Maajabu, imembadilisha sana Lulu Diva, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba Lulu Diva bana hanaga maajabu kwenye mziki wake. Tutacheki na Mwasiti alafu tukirejea tutajua tunafanyaje ama nini? Yeah. Ni saa letu la mwisho kabisa kwenye The Afternoon Mix. Karibu sana kama ndio kwanza una switch it on. I go by the name of Connie, yani Conne, and I am your navigator, honey. E bana, dizeni kama leo kuna story kadha wa kadha, lakini miongoni mwa story ambazo zime make headlines kwa siku ya leo na pia leo bana ni birthday ya Sky Tanzania. So happy birthday to you, bro. Umekuwa ni mtu fulani hivi wa kuangaliwa, actually role model wa watu wengi sana, especially sisi watangazaji. So happy birthday to you, Sky. I'm a Frederick Bundala. Happy birthday to you, bro. Hope utakuwa unanisikia, eh? Lakini pia issue nyingine, msanii wa muziki wa Bongo Flava Nikki wa Pili amesema hajali maneno ya mtandaoni kuhusu mpenzi wake.
Nikki wa Pili amekuwa na utamaduni wa mara kwa mara kumposti bibie na kumsifia, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wake wamekuwa wakikosoa vikali sana. Hichi ni kitu ambacho alikisema Nikki wa Pili. Alisema hivi, usiende na akili mtandaoni, utakosea sana. Kwa hiyo mimi sizingatii kabisa comment za watu. Amesema Nikki wa Pili. Kwa sasa Nikki kutoka kwenye kundi la Weusi anafanya vizuri na wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Imekaaje, ambao ameshirikiana na Baddest 47 pamoja na Young Lunya. Hiyo ni story ambayo imetrendi ya Nikki wa Pili akionyesha bwana picha nyingi sana amemposti baby wake. It's not a bad thing kumposti mtu wako, lakini yeah, according to watu wanasema sio kitu kizuri kumposti sana baby wako. Ishu nyingine, taasisi ya huduma za makazi jijini Nairobi NMS imefungia ofisi za mchekeshaji maarufu kutokea nchini Kenya Eric Omondi kwa madai kuwa ofisi hizo zimejengwa katikati au katika makazi ya watu, na kwenda mbali zaidi kwa kumtaka Omondi ahamishe ofisi zake katika eneo lingine. Kupitia video aliyoposti katika ukurasa wake wa Instagram jana Jumatatu, at Eric Omondi alisema kuwa haoni kama wanatendewa haki kwa kuambiwa kuwa wahame katika eneo lile kwa kuwa sio la ofisi, wakati yeye anafahamu kuwa eneo lile lina ofisi nyingi tu. NMS wanasema, hichi ni kitu ambacho alikisema sasa Eric Omondi, anasema kwamba NMS wanasema hatutakiwi kuwa na ofisi katika eneo hili, wakati kuna ofisi za Coke Studio hapa, lakini pia kuna ofisi za media tofauti tofauti na shule tatu na ofisi nyingi kadhaa, ila wanatukataza sisi tu kuwa na ofisi za watu hapa kwa madai kuwa eneo hili ni makazi ya watu, wakati kuna majengo mengi yanayopangishwa maofisini. Eric Omondi ambaye msimamo wake ni kuwa hatohamisha ofisi zake kwenda kokote, alienda mbali zaidi na kudai kuwa kuna mwanamama ambaye yeye afahamu ni nani ambaye ndiyo yuko nyuma ya tukio hilo zima. Alisema hivi Eric Omondi, naambiwa kuna mwanamke ambaye sijawahi kukutana naye kabisa, ambaye naambiwa ndiye anahusika na haya yote. Simfahamu, lakini naambiwa kuwa alikuja hadi kwenye siku ya ufunguzi wa studio yangu. Sifahamu ni nani amemlipa, lakini ninampa saa 24 ajisafishe na kuingia katika geti hili akiwa na barua ya kuniomba msamaha, aliandika Eric Omondi. Big Time Entertainment Offices na Eric Omondi Studios ni ofisi zilizofunguliwa hivi karibuni na mchekeshaji huyo kwa lengo la kuwasaidia Wakenya wengi wenye vipaji na idea kadhaa, ila hawana uwezo wa kufanyia uzalishaji wa video ama video production na idea zao tofauti tofauti. So hiyo ndo story ya Eric Omondi. Lakini pia ukiachana na hiyo story, pamoja na leo kuwa na birthday za watu wengi sana, because AT kasema leo kazaliwa mwanaye, so we have to give a shout out to AT, happy birthday kwa AT Junior. Na pia kazaliwa Sky ama Frederick Bundala, so big shout out to him. Bana Rihanna na A$AP Rocky wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, umethibitisha mtandao wa Page 6 pamoja na mtandao mkubwa ya habari nchini Marekani. Tovuti hiyo imeeleza kwamba imewanasa wawili hao wakila chakula cha usiku pamoja na marafiki mjini New York Jumamosi ya wiki iliyopita. Kabla ya uthibitisho huu, Riri na Rock walikuwa wakihusishwa wapenzi muda mrefu. Hii ni tangu Rihanna achane na bilionea Hassan Jameel mapema mwaka huu. Ukaribu wao ulianza tangu mwaka 2013. Hivi karibuni walishirikiana kwenye kampeni ya Fenty Skin Line na walifanya mahojiano na jarida la QG na Vogue kwa ajili ya promotion ya bidhaa za Rihanna. So Rihanna bana sasa hivi ana bebi wake mpya baada ya kuachana na bilionea. Bilionea. Bilionea yo anaachwa anaenda kwa ASAP. Man, eh? Sio poa. Unajua wahuni wakipenda wamependa, lakini ndio issue kama hizo hapo. Lakini pia issue nyingine, tunamzungumzia kidogo Travis Scott ambaye amekuwa akipata dili kibao za makampuni ya ushirikiano wake na Nike pamoja na McDonald's. Wamemtengenezea pesa nyingi sana kwa mwaka 2020 according to vyanzo mbalimbali. Kwa mujibu wa Forbes, ushirikiano wake na Nike unamuingizia kiasi cha bilioni 23 za Kitanzania, na hivi karibuni alilamba dili la Sony kwa ajili ya PlayStation 5 Ambalo limetajwa kuwa na pesa kama bilioni 2. Hata hivyo kiasi cha pesa kinatajwa kuongezeka hadi kufika bilioni 40, ambapo ataanza kushirikiana na kutengeneza games zenye chapa yake. Dili la mgahawa wa McDonald's linatajwa kumpatia kiasi cha kama bilioni 11 na baadaye alianza kuzalisha bidhaa zenye chapa yake ambazo zilikuza kipato chake na kufikia kama kwenye bilioni 34 hivi na ushare za Kitanzania. So I have to give a shout out to Travis Scott. Anaweza akawa mwana hip hop wa kwanza kuwa na utajiri ukiachana na Kanye West. Unajua Kanye West sasa hivi kwa mwaka 2020 ndio mwana hip hop wa kwanza kuwa na pesa nyingi sana, alafu akifuatiwa na Jay-Z. Jay-Z alikuwa wa kwanza mwaka 2019, lakini kwa mwaka 2020 design kama katupiwa kule, so anaweza kaingizwa Travis Scott. Mimi nahisi kama pia nguvu ya Kylie hapa inatumika, unajua eh? Behind every successful man there is a woman, honey. So ndo issue kama hizo hapa bana, it is what it is, going down as you please. Design kama time inakimbia kinoma noma. I really hate to say goodbye, lakini it's my time to roll, it's my time to bounce, honey. Tukutane kesho siku na time kama hii hapa kuanzia 7 kamili mpaka 9 kamili. Ni masaa mawili tu ya unyama. I only need one mic kufanya unyama wangu ama nini. They call me the entertainment mistress. Nobody's mistress, honey. Nobody love mistress, no, no. Yes, fanya kunifollow kupitia my Instagram account at simplyconnie_, lakini pia usisahau kutufollow personally at midundo_onlinemedia. Usisahau kuingia kwenye wavuti wa www.midundoradio.co.tz, alafu everything inaenda poa sana. Actually jana ilikuwa ni birthday ya Rotimi, nilisahau hichi kitu. Ametoka kutoa ngoma, alafu video queen ni Vanessa Mdee. Utapata kuisikiliza ngoma ya Rotimi for the first time hapa hapa Midundo, alafu kesho tutaiongelea vizuri mule ndani. Video queen alikuwa ni Vanessa Mdee. At last tunamuona Vanessa bana akifanya unyama wake ama nini. So tukutane kesho, see you. Huh.